Sio watu wa kukata tamaa, hata tuuawe wote, sisi hatukati tamaa, tutapigania haki, na haki anayopigania Tundu Lissu sio yake tu, ni kwa Watanzania wote, kwa sababu wewe unaweza kufikiri leo hayakuhusu, kesho ukawekewa kesi wakajaribu kuficha mashahidi ili wakunyonge. Kwa hiyo unapoona Lissu anafanyiwa hivi, sio yeye, ni Watanzania wote, mjue mko kwenye hatari. Kwa hiyo tusikubali, Tunataka Kesi iwe Live streamed kama kawaida, Watanzania wapime huo uhaini ambao umemshikilia Lissu tangu siku zote ni nini, substance of the case. Waondoe hiyo whereabout, waondoe identity, waondoe nini, lakini watu wasikilize ni nini hao mashahidi wanakuja kusema. Ndicho tunachotaka. Na mwelewe, Lissu hata akiwa ndani anaogopwa, akiwa gerezani na mitutu. Sasa wanaogopa hata akizungumza kila baada ya siku 14. Na sisi tunasema tunataka azungumze na Watanzania kila baada ya siku 14. Msikate tamaa, muwe imara, tutashinda. Mungu awabariki sana.